Bismillahi rahmani rahim. Na wakaribisheni ndugu zangu watazamaji katika darsa yetu ambayo tulikwisha anza kuiangalia mwanzo, ambayo inasema adabu za kisheria katika masoko. Katika kumalizia darsa hii ikhwani, nataka niwape zingatio ambalo limetoka kwa Rasuluna Muhammad sallallahu alaihi wasallama, hasa kwa wale ambao wanafanya biashara. Rasuluna Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man ghashana falaysa minna, yeyote yule mwenye kughushi au kufanya ujanja katika biashara yake, basi hayuko pamoja nasi. Wapo wafanyabiashara wanaopunguza mizani zao katika kuuza. Wapo wafanyabiashara wanaodhulumu chenji za watu katika biashara. Hivyo wewe mfanyabiashara unayenisikia, wewe mfanyabiashara unayenitizama, ikiwa unaghushi katika biashara yako, acha mara moja, kwani utakosa radhi za Allahu tabaraka wa taala, na kesho yaumul qiyama utakuwa ni miongoni mwa watu ambao watapata adhabu kali. Maadhana Allahu min dhalik. Mungu atuepushe mimi na wewe na adhabu za Allahu tabaraka wa taala, kwani hakuna atakayezivumilia adhabu hizo. Kwani ukiuza kwa uadilifu, ukauza vile ambavyo Allahu tabaraka wa taala amekuamrisha, basi wewe utakuwa ni miongoni mwa watu ambao umevuna kheri nyingi. Ikhwani, nimefika mwisho wa darasa hii. Hakika wenye akili ndio wenye kuzingatia. Kutoka katika studio za Faidika na Mawaidha, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.